Yele mama mama yele mama mama uganga mama mama yele mama mama yele mama yele mama mama yele mama uganga yele mama mama yele mama uganga yele mama mama. Karibuni bibi, karibuni na mjukuu wako, sijui mwanao huyu. Karibuni bibi yangu. Hapa ndo kwa mganga Manyuka, mganga wa fasta fasta, mganga kama 4G au 5G. Mimi popote pale napiga kazi bibi yangu. Karibu.
Mganga bwana, asante, mimi nashukuru. Mimi bwana mganga nimekuja hapa, kuna tatizo.
Ndiyo.
Huyu mimi mjukuu wangu.
Sawa sawa.
Huyu mjukuu wangu kampa mimba mwanafunzi.
Uche wa mnyama. Kampa mimba nani?
Mwanafunzi.
Toba ya Rabi Mtume, nijalie mimi rasuli lako lalahi. Ehe.
Sasa hapa nimechanganyikiwa. Maana yake kesi tayari, ina maana sasa hivi tuna kesi tayari. Hivi unavyomwona hapa yuko kwenye dhamana.
Ehe.
Kwa hiyo unavyoona hapa yuko chini ya dhamana. Sasa mimi naogopa mjukuu wangu kumpa mimba mwanafunzi, mjukuu wangu atafungwa jamani, mimi nitafanyaje? Na ndio namtegemea huyu mimi. Ndio naishi naye na ndio ananisaidia kila kitu, kama unavyoniona maji akanichotee maji, aende gengeni. Sasa akifungwa mimi nafanyaje? Naomba unisaidie mganga, kama kuna dawa mjukuu wangu asiende kufungwa.
Na kuni nakusanyia bibi.
Yani hata kupika napika. Tunaona mimi saa nyingine nakuwa nazidiwa na miguu, mikono inauma. Huyu ndo anayepika. Yaani kazi zote ananifanyia. Sasa leo jamani akienda kufungwa mimi nafanyaje?
Sasa bibi, hiyo kesi sasa hivi iko wapi?
Yeah. Kesi mahakamani haijafika bado, iko polisi lakini ndio, lakini ndo amewekewa tu dhamana, iko polisi.
Acha masiara. Iko polisi.
Ndio.
Kwa hiyo huyu ni mtuhumiwa, anashikiliwa na kosa la kufanyaje?
Ndio. Yaani nakwambia hapo yuko ndani ya dhamana. Ni mtuhumiwa.
Kampa mimba mwanafunzi.
Ndio.
Wa form ngapi huyo?
Wa form 2.
Mama yangu mzazi alikuwa kwenye mtihani.
Alikuwa kwenye nekta.
He. Sasa bibi, wewe unataka mimi nifanye mandingo nikusaidie kesi ifutwe, si ndio? Kesi ifutwe, polisi wasiongee, wazazi wasiongee.
Ndio. Haswa ndio nachokitaka mimi.
Sawa kabisa. Sawa kabisa mtaalamu.
Hilo limeisha. Lakini niseme tu hapa kwenyewe, mimi mnaoniona hapa nazungumza mganga wenu, mimi mwenyewe polisi mpelelezi. Naomba mtulie kama mnanyolewa.
Yesu.
Naomba mtulie kama mnafanyaje, mnanyolewa. Yaani kuanzia sasa hivi ninavyoongea mpo chini ya ulinzi.
Mungu wangu jamani, ui jamani, Yesu Mungu.
Tusamee polisi mpelelezi mganga.
Sasa jamani, wewe si mganga wa kienyeji lakini nakoje tena kwa mpelelezi jamani, Mungu mimi.
Serikali na matawi yake imewaweka watu kwa sababu ya watu kama nyinyi. Yaani huyu mjukuu wako bibi yangu akampe mimba mwanafunzi, alafu mnaenda kwa mganga kuzima kesi. Kwa hiyo yule mwanafunzi mmeona mmemtendea haki. Sasa hivi mpo chini ya ulinzi. Nipige simu?
Jamani, hapana, hapana, usipige simu.
Hapana, usipige simu, usipige simu, usipige simu, usipige simu mganga.
Mama yangu.
Nipige simu polisi waje mchukuliwe?
Hapana, usipige simu, usikie nikwambie.
Usipige simu mganga.
Nisikilize mimi, usipige simu. Mimi nitakupa chochote, mimi nitakupa chochote unachotaka wewe, mimi nitakupa chochote.
Ha?
Usipige simu jamani.
Kwa hiyo bibi unajiongezea kosa. Kwa maana unataka unipe tena rushwa, si ndio? Yaani mimi nafanya kazi ya serikali naitetea kazi, unataka mimi unipe rushwa eh?
Hapana. Hapana. Hapana, mimi niko mimi tu na mjukuu wangu. Mimi nafanyaje sasa?
Yaani bibi wewe, bibi una hata haya bibi. Yaani bibi unataka mtoto wa mwenzio yeye ndo aharibikiwe, mjukuu wako yeye apone.
Nisaidie. Sina mtu wa kunisaidia.
Tusaidie tu mtaalamu, tusaidie tu.
Nisaidie.
Mimi napiga simu polisi.
Usipige simu.
Usipige.
Mganga usipige simu mimi.
Mhurumie bibi yangu.
Tutakupa chochote sisi mimi na
Ndiyo, kwa hiyo mko tayari kunipa rushwa, mnajiongezea makosa.
ndio mimi nitakuza kuku wangu.
Hey!
Ai jamani.
Sasa mimi lazima nipige simu polisi, serikali ije hapa kwa sababu watu kama nyinyi mnatafutwa, watu ambao mnaharibia maisha watoto wa watu, mnajitegemea kwa waganga.
Jamani, usipige. Mganga, nihurumie mganga, angalia na umri wangu niliokuwa nao mimi, niende nikafungwe tena mimi.
Mganga tuhurumie tu.
Nisaidie mganga jamani.
Mwangalie bibi yangu anavyolia hivyo mganga, tuhurumie tu. Bibi nilikwambia tusije huku.
Jamani.
Sasa naomba tusikilizane. Mimi nitawasamehe kupiga hiyo simu kwa mkuu. Si tunaelewana?
Ndio.
Nitaacha kupiga hiyo simu, lakini kitu kimoja naomba mjifunze. Mimi sio polisi wala sijuani na upelelezi wala usalama wa taifa mimi siujui. Mimi mganga tu. Ila nilikuwa nawaambia hivyo ili nione kwamba hiyo tabia mmezoea au hamjaizoea. Tabia hiyo mbaya.
Sema sasa ni unakosea, sio vizuri, unajaribia kazi.
Sasa mimi sio najaribia kazi. Mimi ninachotaka bibi yangu anabishana na mganga.
Wewe na unaongea nini na wewe? Mbona ongea wewe unataka kuleta tena matatizo. Hebu mwache bwana. Wewe. Wewe unajua wewe ndio umenisababisha mimi matatizo wewe.
Ongea naye bibi wewe.
Ah, hebu nyamaza kwanza.
Sasa bibi, sasa mimi nakusaidia. Na ili kosa kweli kesi nitafanya mpango, polisi ifanyeje? Ifutwe hiyo kesi.
Ifutwe ndiyo
Lakini hili swala liwe mwanzo na wale wote ambao wanakimbilia kwa waganga, wanaharibu watoto watu maisha, wanawapa mimba wanafunzi, wanajifanya wanategemea waganga, sijui wanaloga, sijui kesi haendi popote, sijui wanatoa rushwa.
na mwisho.
Jamani, mimi nasema watu mtakuja kupoteza maisha yenu bure, mkapotelea jela. Serikali sasa hivi iko juu kufuatilia maswala kama haya, na haya maswala sio mazuri. Tunaelewana bibi?
Mimi nakwambia kabisa mganga, mimi mwenyewe kwanza sirudii tena. Hata ndugu zangu nitawaambia ni kule Shinyanga, nitawaambia hii tabia jamani, acheni. Serikali sasa hivi iko makini jamani. Mimi nashukuru tu mganga kwa kutusamea. Mimi sirudii tena wewe. Afu wewe tena uende tena ukampe tena mimba mimi wewe na ujinga wako wewe. Ujinga wako.
Sasa bibi, hilo limeisha.
Eh?
Ngoja niwapigie cheketu cheketu malepe hapa, hiyo kesi itafutwa, lakini iwe mwanzo
Haya. Na mwisho.
Na mwisho.
Ye mama ye uganga, ye mama ye uganga, ye mama ye uganga, ye mama ye uganga. Sasa we kijana, shika ili buyu, uwe makini. Ye mama ye uganga, ye mama ye uganga, ye mama ye uganga, ye mama ye uganga. Huyu kijana ana kesi, kamba mwanafunzi mimba. Kwa hiyo kesi yake nataka ifutwe. Kuanzia leo ninavyosema, kesi imefutwa na isisemwe, hakuna mtu atakayenyanyua mdomo. Wale wote wanaoshikilia hii kesi nimewaingiza kwenye kibuyu humo. Semeni wote tawile.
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 Semeni tena tawile.
Semeni tena tawile.
Tawile.
Imeisha. Sasa bibi, hili jambo limeisha. Mimi ndio mganga Manyuka, wewe njoo na tatizo lako lolote na kutibia, pia nakupa na mafunzo. Hii dawa hii dawa.
Sasa sijui shilingi ngapi sijui.
Hela. Hela bibi, mimi kazi zangu sifanyi masiala masiala. Hapa mimi nataka tu ukinipa 50,000 itakuwa imetosha.
Sasa lakini mimi na 20,000 tu.
Bibi, kwa mganga hakuna shida. Chochote ulichokuwa nacho unatoa. Ukishafanikiwa utatoa na zaidi.
Tena mimi nitakuletea zaidi ya hiyo.
Bibi yangu Mkono mtupu bibi haulambwi.
Ni kweli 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 mganga, kweli kweli.
Wenyewe wanasema maokoto.
Maokoto.
Kweli.
Maokoto kwa mganga.
Wanasema maokoto.
Sasa bwana, mimi niseme kitu kimoja. Tumefanya tiba yetu imeisha na hakuna tena kesi, lakini inabidi tujifanyeje?
Ndio.
Tujifunze.
Kwa hiyo sasa mjukuu wangu amkamate tena.
Yaani huyu akienda atambe, azunguke, kesi imeisha.
Sasa nataka niulize swali tena mganga. Sasa huyo mtoto sasa atakuwa kwetu au na mtoto ndo tumsamee huko huko au kwetu?
Yaani kuhusu sasa hivi hayo ni mamebakia ni masuala ya kifamilia sasa. Ila kesi polisi haito kuwepo.
Kwa hiyo kwa familia, kwa hiyo hata maana mimi mjukuu wangu si ndio unamwona ndio huyo, kama mimi niko tayari kutunza yule mjukuu, maana huyo mtoto ndiye anakuja kutusaidia kesho na kesho kutwa.
Sawa kabisa.
Hilo bibi limeisha. Yaani yule atakuja mwenyewe, wale wazazi wake watakuja kwenu. Dawa nishampa huyu.
Kweli?
Wale wazazi watakuja na mtaliongea, mtalea ile mimba, mtoto atajifungua.
Kweli
Na uzuri zaidi sasa hivi serikali ilivyosema, akijifungua anaruhusiwa kurudi wapi?
kurudi
Shule.
Sijui mnanielewa?
shule.
Na hapo sawa.
Ehe. Kwa hiyo sasa akishajifungua yule mtoto
Ise.
Atarudi shule.
akishakuwa sasa atarudi shule, atatimiza ndoto zake, akimaliza atakuja atafanyaje? Atamuoa.
Ndio.
Sijui tunaelewana?
Hata yule mganga mimi nimeelewa.
Tunaelewana.
Tunaelewana eh? Hai basi jamani, ae mama ye uganga, ye mama ye uganga, e mama ye mama ye uganga.
Uganga ye mama ye mama ye uganga ye uganga.